Wenyewe wakijadiliana katika moja na mbili baada ya hili jambo kutokea hapa tayari mechi imeshatambawa, lakini bado wananchi wapo.
Yaani idadi yao ujue
Pengine kipi ambacho wanaweza kukisimamia kuhusiana na hili inakuwaje?
yaani ujue kwanza mimi nimetoka Sumbawanga. Nimetoka Sumbawanga kuja kuifuata dabi. Alafu nashangaa nafika Karume hapo, nafika hapo wapi hapo Tazara, naambiwa mechi hamna. Sasa je, kwamba kitu kimoja nimekata tiketi 30,000 VIPB. Je, kwamba inakuwaje gharama za kutoka hapa mpaka Sumbawanga kwenda na kurudi atanilipa nani? Na kwamba kitu kimoja tuwaulize TFF. Tuwaulize TFF kwa sababu kwamba kitu kimoja TFF ina maana mpaka sasa hivi tujue kwamba wanaongozwa na Simba. Yaani mpaka dakika hii tupige tiki kwamba wanaongozwa na Simba, kwa sababu haiwezekaniki wewe unafuata kanuni ya mtu mwingine kwa sababu kufanya mazoezi hivi, mazoezi ya mwisho ni ya lazima kwenye mechi. Waandishi wa habari nadhani kwamba mnafuatilia kila kona ya mpira. Yaani haikuwa haya, basi tuachane nayo. Mechi Simba anajifunga hapa goli moja. Mwenyeji alikuwa nani? Yanga alikuja kufanya mazoezi ya mwisho hapa.
Lakini wanasema kanuni haikuwabana.
Kanuni haikuwa bao kina nani? Kanuni wapi? Kanuni wapi? Mazoezi ya mwisho katika masuala ya mpira sio ya lazima. Yaani sio lazima. Yaani lazima wangesema kwamba bwana tunakuja kwenye kimataifa. Kimataifa Simba anacheza na wapi watu wa nani sijui Lesotho sijui nani. Kuna timu moja yuko Wazaki. Hawakufanya mazoezi ya mwisho hapa. Walienda kulalamika CAF kwamba hatuwezi kwenda kucheza mechi kwa sababu hatujafanya mazoezi ya mwisho. Kuna baadhi ya vitu inatakuwa na TFF wao, na maana yani wao wanaangalia vipengele. Kinachotakiwa kwamba mechi inabidi ipigwe saa 11, mechi ipigwe. Wewe umeamka asubuhi. Sawa? Umeamka asubuhi, unasema mechi ipo kama kawaida haina kipengele. Ushaelewa? Wenyewe wameandika asubuhi kwamba mechi saa 11 ipo vile vile haina kipengele. Unakuja unakaa saa 5, saa 6 unatuma tena message nyingine kwamba mechi iko pale pale haina kipengele. Unakuja saa 8 unasema kwamba mechi haipo, atakuelewa nani? Sometimes wao wanaonena huruma watu wanaotoka mikoani. Wazee walishuka kwenye, kuna magari yalikuja haya mawili. Sawa. Mmoja wamepanda wachezaji na benchi la ufundi. Lingine walikuwa vizee vikongwe. Vilikuwa vikongwe gari lingine. Baada ya hapo wakasemaje, wakashuka wakasema hivi, wakasema hivi, sawa tunaruhusu wachezaji waingie, nyie mnaenda kufanya nini? Wao wazee ndio walisema hivi, kama hamtaturuhusu na sisi tuingie, basi bora hata na timu yenyewe isiingie.
Kumbe ilikuwa hivyo bwana.
Ndio ilivyokuwa. Kwa sasa ina maana sasa nao wanasema kwamba watu vurugu gani imetokea jana. Kama kuna mtu kapigwa waseme. Alafu sasa wao wamekuja kinyume tofauti na muda ambao unatakiwa, hata kama na mazoezi ya mwisho uweze toa taarifa meneja wa uwanja ajue. Wewe unakuja meneja wa uwanja ajue, anakupa funguo tu uingie ndani.
Kanuni walitegemea inawabeba.
Kanuni haiwezi, kanuni mpe taarifa bodi ya ligi, bodi ya ligi ampe taarifa meneja wa uwanja. Yaani bodi ya ligi impe taarifa meneja wa uwanja, bwana kuna timu fulani itakuja muda fulani kufanya mazoezi. Meneja wa uwanja akae anajua, wewe meneja wa uwanja ajui, wewe unafunguliwa hapa. Cha msingi ni kimoja tu kwamba sasa tumechoka na kuahirisha hizi mechi. Hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili. Mimi kabla sijaujua mpira, Simba alishakukalia goli nne hapa shamba la bibi. Au yani kipindi cha kwanza goli hizi, inafika half time Simba kurudi uwanjani akaondoka moja kwa moja nyumbani. Mwaka juzi kumbuka, tuko hapa tumekaa toka asubuhi, tunasubiri saa ngapi tuangalie mechi. Inafika saa 8 bodi ya ligi hiyo hiyo inatuambia kwamba mechi imeahirishwa, inasogezwa mbele mpaka saa 1. Wewe umeweka nani saa 1 au unasema kwamba mechi mpaka saa 1? Watu ambao wanatoka mbali wanatendea kosa, unatendea nini? Wewe mtu, kuna mtu alitoka na ndege kutoka Kongo, ndege ya kwake peke yake. Ilikuwa South, ametoka South na ndege ya kwake kwamba aje angalie dabi arudi, au anatoka yake anakuja kula hasara, mtu amekodi ndege kutoka huko.
Bwana pole sana.
Hivi bodi ya ligi inatutendea nini sisi wana michezo? Hizi zisichezo zisikutane.
Za mashuka.
Sawa.
Pointi ni hapa. Serikali yetu ya Mama Samia Suluhu ni sikivu, wanakwambia kazi iendelee. Huwezi ukamtoa mtu Kigoma, Mwanza, South, Zambia, sawa, nchi jirani. Chama chetu cha mpira kinaonyesha kimtaki Mama Samia Suluhu, kwa sababu toka mama ameingia madarakani, hii ni mechi ya pili Mechi ya pili inaahirishwa. Hawa watu wanamtakia mema mama? Hawa watu wanamtakii mama mema. Inaonekana sababu ni Simba. Mwaka juzi Simba hajaingia uwanjani. Yanga ameingia.
Simba waliingia.
Waliingia walifanya nini?
Walikuja saa 1.
Saa 1.
Yanga walianza mapema.
Yanga walianza mapema. Mechi ilikuwa saa ngapi?
Kabla ilikuwa saa 11.
Mechi ilikuwa saa ngapi?
11.
11.
Sogeza mbele.
Kwa nini Simba aje saa 1?
Walisogeza mbele.
Kwa nini walisogeza mbele?
Majibu wanayo.
Majibu anayo Simba, kwa sababu Simba ndio waliosogeza mbele.
Wanayo waliosogeza mbele.
Simba ndio ina uwezo wa kuamua kitu chochote katika nchi hii ya mpira, si ndio?
ya mpira.
Kwamba tukiongea tunafungiwa, ukiongea ukweli unafungiwa. Ally Kamwe kaongea tu ukweli ambao aliongea Ahmed Ally, leo hii Ally Kamwe anakuja kufungiwa. Tunaupeleka wapi mpira wetu? Mbona enzi za kina Tenga mpira ukuwa hivi? Kwa nini leo hii mtu na maslahi yake aje aanze kusema mechi hamna? Unawalipa vipi gharama watu ambao wamekuja wamelala guest? Nchi yetu inaweka katika taswira gani? Wanamchukulia vipi rais wetu mpendwa Mama Samia, mama ambaye anaongoza nchi? Si kwamba itaonekana nchi yetu mpira hauna haki, si ndio? Ishu yetu ni hivi, wao wameandika barua, Yanga haitocheza mechi yoyote ya dabi tena msimu huu.
Msimu huu.
Sisi dabi tumeicheza leo,
Hiyo itakayopangiwa tarehe itakuwa inamhusu.
hatutoingia. Wafanye wanachokifanya, wanapiga faini nyingi kwa sababu ya Yanga tunawaangalia. Lengo lao heri siongee aje kufungiwa. Ni hivi, mimi nikifungiwa hata kesho ndauza zangu vyakula. Mimi ni mama ntilie, mimi ni mkulima kutoka Mbarali, sawa eh? Tusitetee vitu vya kijinga, tusitetee vitu vya kijinga.
Mimi nikushukuru sana.
Tunapoteza mpira, tunapoteza ladha mpira Tanzania.
La kumalizia, yani kama mechi leo haichezwi, basi nauomba uongozi wa Yanga Afrika usimamie kanuni ambayo inastahili kwenye hii mechi ya leo.
Mimi nikushukuru na kila la heri.
Amin.